Mengi yametokea kwa kijana huyu ambaye muda wote alikuwa akikimbia msituni na kukaa ndani tu. Hakuna jambo lolote alilokuwa na uwezo wa kulifanya zaidi ya kukimbia na kujificha. Lakini leo Nsanzimana Eli amekuwa mtu mwingine kabisa, kwani ana uwezo wa kufanya mambo mengine zaidi. Anaweza kuoga, kuswaka na kujiweka safi muda wote. Kijana huyu kwa sasa ana uwezo wa kuendesha baiskeli vizuri bila woga wowote. Anadhihirisha uwezo wake kwa kufanya vizuri darasani, kwani watu wengi walikuwa wakitoa komenti mbaya juu yake wakati alipoanza kuingia darasani. Pia walikuwa wakisema kitendo cha kumpeleka shule ni kupoteza pesa na muda na hakuna atakachoweza kufanya. Lakini kwa sasa amebadilika kabisa na kuwa kama binadamu wa kawaida, na wote waliodai kuwa kumpeleka shule ni kupoteza pesa na muda wamebaki na nyuso za aibu. Mara ya mwisho tulipomtembelea Nsanzimana Eli ilikuwa ni siku maalum kwake, na alikuwa amevaa mavazi ambayo kipindi cha nyuma hakuwahi kuvaa, na mavazi hayo yalikuwa ya bei sana, na muonekano wake ulizidi kubadilika. Mambo mengi yalifanywa kwa ajili ya familia hii, lakini matamanio ya mama yake ni kumuona mvulana huyo akienda shule kufundishwa jinsi ya kuishi na kuzoea watu. Kijana huyo alikuwa akitumia muda mwingi kukimbia msituni na hakuzoea maisha ya kawaida ya kuishi na binadamu. Siku tuliyompeleka shuleni, hakuna hata mmoja wetu aliamini kama ataweza kukaa na watu na kusoma kwa bidii, na hiyo ni kutokana na hali aliyokuwa nayo kipindi hiko, kwa sababu alikuwa na matatizo ya akili ambayo baadhi ya watu walisema kuwa kumpeleka darasani itakuwa ni kupoteza muda na pesa. Alifika katika Ubumwe Community Center na alionekana kufurahi kwa maeneo hayo. Je, ilikuwaje mpaka akazingatia kusoma na kuandika? Je, alipigana na wanafunzi wenzake? Nini hasa kilitokea tangu aletwe hapa? Huu ni mwendelezo wa hadithi yake. Ni muda mrefu umepita tangu tumlete kijana huyu kwenye kituo hiki kwa ajili ya masomo. Hatimaye leo tumerudi kumtembelea na kujua maendeleo yake.
Amazina yanjye ni Ndererimana Vincent William, nkaba ari njye ufite mu nshingano abafite ubumuga.
Amazina yanjye nitwa Bayisingize Rosine, nkaba nigisha abana bafite ubumuga.
Rosine ni mwalimu wa darasa. Amekuwa akifundisha watoto mbalimbali walemavu katika taasisi hii kwa muda mrefu sana. Anatuelezea zaidi kuhusu tabia na maendeleo ya darasani ya kijana huyu.
Mu banyeshuri nigisha ni benshi bagiye batandukanye, ariko Nsanzimana ni umwana waje ku buryo abantu benshi babyibazagaho, bakibaza uburyo evaluation bizagenda, bakabona ari ibintu bidashoboka.
Watu wengi hawakutarajia matokeo yoyote mazuri kutoka kwa kijana huyu, lakini kama walimu walimwamini na kupanga mchakato mzima wa kumfundisha, na walifanya kwa namna walivyoweza. Darasani yuko makini sana, na hilo ni moja kati ya jambo linalomfanya mama yake ajivunie zaidi. Kitu cha kwanza kufundishwa ilikuwa ni kuwazoea watu na kutowaogopa, maana kipindi cha nyuma kila alipokuwa akiona mtu alikuwa akikimbia. Pia alifundishwa kuwapenda wenzake na kuacha kuwapiga, na kubwa zaidi alifundishwa masomo ya darasani na alikuwa akifaulu vizuri. Kipindi anaanza shule hakujua kushika kalamu, alipoona kitabu hakujua ni kitu gani, na wakati anapelekwa darasani hakujua nini cha kufanya zaidi akifika darasani. Lakini kwa sasa anaweza kufanya vitu vingi kama vile kupaka rangi. Hafanyi kwa ufasaha zaidi, lakini kwa kutazama tu unaweza ukagundua kuwa anauelewa fulani juu ya kitu anachokifanya. Walimu wametuonyesha ripoti ya maendeleo yake ya darasani, jinsi yanavyobadilika. Ripoti inaonyesha maendeleo mazuri ya darasani. Kijana huyu aliyetumia muda wake mwingi kukaa msituni na aliyeitwa nyani, leo hii amekuwa kijana mtulivu na mwenye kupendeza. Shukrani za dhati kwa walimu wake ambao walifanya kazi kubwa ya kumsimamia kijana huyu mpaka sasa.
Akenshi hano dufasha abana bafite ubumuga, tubafasha mu buryo nabo bagomba kwifashaho mu bundi buzima busanzwe, apana ubwa hano ku ishuri, anageze no mu rugo yakwifashamo.
Nsanzimana Eli ilibidi afundishwe kila kitu pamoja na kuishi maisha ya kawaida, kuanzia usafi wake, jinsi ya kwenda chooni badala ya kwenda kichakani. Na kingine alichofundishwa hapa ni jinsi mtu anavyokula kistaarabu akiwa mezani.
Kumenya kwijyana mu bwiherero, akanamenya n'ishuri yigamo. Nibyo umwana ufite ubumuga aba akwiriye kumenya bwa mbere akigera ku ishuri.
Kisha akafundishwa namna ya kutumia kijiko au hata mikono wakati wa kula, tena kwa ustaarabu wa hali ya juu, kumpangilia ratiba ya kula, jinsi ya kushika kikombe wakati wa kunywa maji au chai, na mbinu nyingi zaidi ambazo amezijua kwa muda mfupi. Miongoni mwa mambo ambayo kijana huyu amefundishwa hapa ni pamoja na usafi wa mazingira na jinsi anavyoweza kujiweka safi mwenyewe na kuepuka kujichafua. Sasa anaweza kufanya vitu hivyo kwa ufasaha kabisa, na hata kupiga mswaki huwa anapiga mwenyewe. Mwanzoni kabisa hakuweza kufanya hivyo. Kipindi hiko kijana huyo hakuwa anajua chochote na wala hakutamani kujifunza vitu hivyo. Lakini kwa kuwa walimu hawa wana uzoefu wa kutosha juu ya kuwafundisha watu wenye hali kama hii, waliweza kufanikiwa. Iliwachukua muda, lakini mwisho wa siku maendeleo ya kijana huyo yameweka tabasamu kwenye nyuso zetu. Vitu vingi hafanyi kwa 100%, lakini ukweli ni kwamba anafanya kwa uwezo fulani. Kwa sasa anaelewa chochote anachoambiwa. Kwa kuangalia tu inatueleza kuwa siku zijazo atafanya vizuri zaidi ya hivi, na ile kauli ya watu kumuita tumbili imeshakata, kwani kwa sasa Nsanzimana Eli anaonekana mtu wa kawaida.
By'umwihariko ariko n'ikigo cyacu kikaba gifasha abafite ubumuga b'ingeri zose.
William ndiye anayesimamia watoto wote kwenye kituo hiki ambao ni walemavu wa mwili na akili. Anasema haikuwa rahisi kumbadilisha kijana huyu, lakini walishirikiana na kufanya kazi kwa bidii, na leo Nsanzimana Eli ni tofauti kabisa na Nsanzimana wa kipindi kilichopita.
Nsanzimana ari umuntu usigaye akunda gusabana cyane, gukina, guhobera abandi bana.
Waligundua kuwa kijana huyo anapenda baiskeli, na ndio maana walimu walitenga muda wa kumfundisha jinsi ya kupanda kwenye baiskeli na kuiendesha. Na huenda miaka michache ijayo Nsanzimana Eli atashiriki mashindano mbalimbali ya mbio za baiskeli. Baada ya kupata ripoti zao za masomo, sasa ni wakati wa likizo, na Nsanzimana Eli yuko tayari kurudi nyumbani na kumwonyesha mama yake kila kitu ambacho amejifunza, na tunatumaini kuwa mama atafurahishwa na mabadiliko hayo ya haraka ambayo yatamfanya ajivunie. Tunarudi kijijini anakoishi Nsanzimana. Ni safari ndefu kutoka hapa shule. Tuliwakuta vijana na watoto wengi wakimsubiri Nsanzimana Eli kwa hamu kubwa. Moja ya mambo yanayodhoofisha kujithamini na kujiamini kwenye maisha ni kukatishwa tamaa, na kila mtu ana uwezo wake juu ya kujifunza na kutambua mambo. Kikubwa ni kuishi kwa kujifunza kila siku, haijalishi ni kwa kiasi gani. Asante kwa kutizama. Hii ni Afrimax Swahili. Kumbuka kusubscribe ili uweze kuona video zetu zaidi.